Bila kupoteza muda, mimi nianze sana kumpongeza mkuu wa wilaya, mstahiki meya na mkurugenzi wenu kwa kazi nzuri njema mnazozifanya, ndugu zangu Wanatemeke. Ukiniuliza maswali nitakwambia kwa ufupi tu kwamba nimefurahi. Kwanza nimefurahishwa sana na utendaji katika wilaya zote tano. Hii ndio wilaya iliyokuwa ina matatizo makubwa ya upungufu wa vyumba vya madarasa. Tulipopata matokeo ya darasa la saba, zaidi ya watoto 5,000 walikuwa hawana pa kwenda katika wilaya ya Temeke. Tafasiri yake watoto hao wasingeendelea na form 1. Tafasiri yake maisha ya mtoto maskini yangeendelea kumtengeneza baba maskini na mwisho kuwa na familia maskini kwa sababu ya kukosa elimu. Hii ndio wilaya ilikuwa inadaiwa madarasa mengi na ndio wilaya iliyokamilisha kwa kiwango kinachostahili pongezi kwa wananchi wa Temeke na wananchi wa mkoa mzima wa Dar es Salaam. Na hawajakamilisha madarasa tu, kujenga vyumba vya madarasa 124, kuweka madawati zaidi ya 7,000, matundu ya vyoo. Jamani, wanastahili pongezi au hawastahili pongezi? Nakumbuka haikuwemo kwenye bajeti, sio kwamba pesa ilikuwepo ilitakiwa tu wajenge. Tumepata ufaulu mkubwa, ndio tunahangaika kujipanga. Kwa ukipiga mahesabu ya haraka haraka, Temeke mnastahili kuwa mashujaa na wanaostahili kupongezwa kwa kazi kubwa. Mlifanya maajabu kwenye upande wa mbio za Mwenge, mkafanya maajabu kwenye upande wa kuandikisha wapiga kura katika daftari la serikali za mitaa, na sasa mmefanya maajabu kuhakikisha kwamba mnatekeleza kauli mbiu ya Dr. Magufuli ya kuhakikisha madarasa yanapatikana. Wengine bado sijapita kwao, lakini mpaka hapa mmewapiga bao. Lakini pia nawapongeza kwa kuona umuhimu wa kutengeneza high school hapa hapa. Taarifa nilizopewa ni kwamba shule hii itakamilika na wanafunzi wataendelea kusoma, na nafikiri diwani wa Mbagala anachekelea tu. Na sijui kama na mpango wa kugombea tena.
Lazima.
Eh? Temeke oye! Kwa hiyo na imani ya mashirikiano yenu haya yataendelea kuleta tija na mafanikio makubwa. Lakini la pili, nimepita kuangalia mitaro. Lengo la kuangalia hii mifereji ilikuwa ni kuangalia maisha wakati wa mvua na baada ya mvua. Na wataalamu wameniambia katika bwawa la Serengeti pale ni bwawa kubwa ambalo limetengeneza madhara makubwa kwa miaka mingi, na moja ya shule yetu kongwe ya Kibasila ilikuwa ni miongoni mwa shule zilizokuwa zinaathirika na mvua, kiasi kwamba hata madaftari, vitabu na mazingira ya wanafunzi kusoma yanakuwa hatarini zaidi, lakini pia kupata matokeo mabaya ya milipuko ya magonjwa hasa nyakati ambazo mvua zinanyesha. Tumeona ule mfereji una zaidi ya kilomita 3, lakini pia tunaambiwa kule mbele uko mfereji mwingine ambao una 0.6, maana yake una mita 600, lakini na mifereji mingine ikiwemo na Mbagala takriban urefu usiopungua kilomita 9, yote inajengwa na iko chini ya DMDP. Tunao uhakika kwamba itaondoa adha kubwa ya mafuriko hasa kwenye makazi ya watu. Kwa niombe tu ndugu zangu wananchi, hasa wale ambao mnaishi katika mazingira hatarishi, Kuendelea kuchukua tahadhari tusije tukapata madhara makubwa zaidi. Lakini la tatu nilofurahiwa nalo ni swala zima la uongezekaji wa vituo vya afya katika wilaya ya Temeke. Mlikuwa navyo vitatu ikiwemo pamoja Mbagala hapa Round Table, lakini sasa navyo viwili vipya. Ndugu zangu wa Buza nao watakuwa na gorofa. Kama kina mama wa Buza kujifungua, basi wanajifungulia gorofani huko na kula upepo. Lakini ukienda pale Yombo Vituka pia na penyewe pamekaa vizuri. Na Yombo tu pale ni zaidi ya wagonjwa 2000 wanaoweza kuhudumiwa kwa siku, idadi inayopelekea kuwa na vituo vya afya vitano kutoka kwenye vitatu. Lakini pia tunayo zahanati 19. Mmepata zahanati zingine mpya mbili, jumla 21. Nani kama Magufuli? Kwa ukiangalia sekta ya afya, ukiangalia sekta ya elimu, ukaenda kuangalia swala zima la miundombinu ya barabara ambayo nyinyi ni mashahidi, na hii mifereji inayojengwa, kwa kweli Dar es Salaam inazidi kuwa mpya chini ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Kwa sina maneno mengi zaidi ya kuwashukuru na kuwaomba tuendelee kutoa ushirikiano. Natarajia tarehe 20 ya mwezi huu wa sita nitapita na kamati ya siasa ya mkoa kwenye majimbo yote 10. Kazi yangu ikiwa ni kukabidhi miradi kwa Chama cha Mapinduzi kwa kazi tuliyotumwa kuifanya kwa miaka 5. Manake mimi ni msimamizi wa kazi ambazo zinafanywa na watendaji wote wakiwemo na wakurugenzi kwa niaba ya CCM. Sasa hatutegemei kukabidhi hizo kazi mwezi wa 10. Mwezi wa 10 ni kusherehekea tu kazi zilizofanywa na Dr. Magufuli. Kwa sababu mimi natekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa hiyo nina wajibu wa kuwakabidhi wenye ilani yao kazi walionituma kuifanya kwa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa kuanzia tarehe 10, tarehe 20 ya mwezi huu wa sita, kwa siku 10 tutakuwa kila siku tuko kwenye jimbo moja. Mimi kazi yangu kumwambia mwenyekiti wa chama, Mama Kate Kamba, yeye madarasa haya hapa, mabweni haya hapa, maji haya hapa, barabara hii hapa, hospitali hii hapa, umeme huu hapa. Kwa siku 10 tukikabidhi chama kazi iliyofanywa na watendaji katika mkoa wa Dar es Salaam kwa miaka 5.